Naam, uhali gani mtazamaji wa 69 Media Pro? Mimi hapa ni Sami Baby. Tuko mkoani Morogoro, tumekuja kutembea huku lakini pia kuweza kushiriki katika matukio ya kijamii, na tuko kwenye moja kati ya kituo ambacho kinahusika na malezi ya watoto, mafunzo watoto wenye ulemavu, lakini pia matatizo ya akili. Tuko hapa, kinaitwa Mehayo kutoka mkoani Morogoro. Lakini pembeni yangu ni mmoja kati ya viongozi kwenye kituo hiki, nitamkaribisha jitambulishe, lakini pia tutajua mengi kuhusiana na kituo hiki. Kaka, habari yako?
Salama, habari za mchana.
Salama. Ujitambulishe kwa majina, lakini pia kuhusiana na hiki kituo.
Sawa, kwa majina yangu naitwa Elia Stefano, ni katibu wa hapa kituo cha Mehayo Center. Ya, tunafurahi kuwa na ugeni wa leo kuja kutembelea, kujifunza na pia kutoa michango mbalimbali. Karibuni sana.
Sawa. Mehayo ni kituo ambacho kinajihusisha na nini zaidi?
Ya, Mehayo ni kituo ambacho tunajihusisha na kutoa elimu pamoja na malezi kwa vijana pamoja na watoto wenye changamoto ya ulemavu wa akili pamoja na viungo.
Na kilianzaje anzaje?
Ya, kilianza toka mwaka 1995 chini ya mkurugenzi Rinda Cyprian Gido ambaye kitaaluma ni mwalimu mstaafu ambaye alipata bahati ya kupata maono hayo ya kuanzisha, na kwa mwanzo ilikuwa lengo ni kwa ajili ya kuwapa elimu na mafunzo vijana peke yake, lakini kadri miaka ilivyozidi kuendelea tukaona kuna uhitaji mkubwa wa watoto, kwa hiyo tukaanza sasa kujihusisha pamoja kudiri na vijana tu, tukaanza kujihusisha pamoja na watoto. Kwa hiyo sasa hivi tuna jumla ya vijana pamoja na watoto, lakini tuna idadi ya vijana ambao wame juu ya miaka 18 wako 26, lakini tunao chini ya miaka 18 watoto wako 45, lakini pia tunao watoto ambao hawana changamoto ya ulemavu wowote, lakini ni mazingira magumu ya yatima ambao wako 8. Kwa wako hapa wanapata huduma, na wakiwa hapa, cha kwanza tunazingatia swala zima la elimu. Wana haki ya kusoma na huwa wanapata elimu. Kuna shule hapo karibu inaitwa Mazimbu, ni shule ya serikali ambapo kuna kitengo pale, huwa wanaenda kila siku za Jumatatu mpaka Alhamisi. Kwa hiyo wakienda huwa wanafundishwa mambo tofauti tofauti, kwa sababu wana haki ya kusoma, wana haki ya kuchangamana na wenzao. Kwa hiyo fursa inawasaidia kuongezea upeo mkubwa zaidi na akili kutanuka na kuendelea kujifunza vingi. Kwa hiyo wanapotoka shule pale wanarudi hapa, kuna kuwaga na mambo mbalimbali au mafunzo mbalimbali ambayo tunawapa kwa ajili ya kuhakikisha wanakuwa na ujuzi mbalimbali, lakini tunawafundisha, tunawapa mazoezi pamoja na kujumuika na wenzao ili wazidi wawe tofauti kuliko na ile ya hali yao ya mwanzo ambayo wanayo.
Na kuwapata, mlioanza kuwapataje, especially hawa ambao wanakuwa na matatizo kidogo ya akili na ulemavu? Upatikanaji wao mlikuwa mnawapata wanaletwa ama mnapita kwenye jamii husika mnaenda kuwachukua?
Ya, kwa mwanzo ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu ya imani potofu, kwa sababu wengi walikuwa wanadhani kuwa ukichukua kijana mwenye changamoto ya ulemavu wa akili anahisi unataka kutajirika kupitia kijana wake, lakini sasa hivi na tuna matumaini makubwa kwa sababu elimu zinatolewa sana majumbani, kwa wazazi walezi wamehamasika, wao sasa ndo wanaleta vijana pamoja na mashirika labda wa maafisa ustawi, unakuta wanatoa watoto sehemu tofauti tofauti wanatuletea.
Kuwapata watoto kama hawa kwenye familia huwa inakuwa ni ngumu. Kuna familia zingine kutokana na imani wanawafungia ndani. Nyie huwa mlikuwa mnatumia aina gani ama kwamba mnatoa elimu aina gani kwa ajili ya kuweza kuwaelewesha wale watu na kuwapa watoto bila kuwa na mashaka yoyote?
Ya, kikubwa tulikuwa tunawahamasisha wazazi waje sehemu ya husika hapa kituoni kuona watoto wanavyoshirikishwa mambo wanavyofanya. Basi hiyo ilitusaidia kwa wazazi kujenga uelewa mzuri mpana zaidi, wakasema okay, badala ya kuwafungia watoto, kumbe tulidhani sivyo, lakini wakija hapo wanaona watoto wanashughulika, wanafanya kazi hizi, wanajifunza vitu tofauti tofauti. Kwa unakuta yale malezi ambayo walikuwa wanalelewa nyumbani, na kikubwa wakiwa nyumbani ni huwa watu ambao wanaachwa, wanafanyiwa kila kitu. Kwa ile inaleta hasara sana kubwa kwa watoto, kwa sababu kadri anavyozidi kuzoea vile ndo anadumaa hivyo hivyo. Lakini ukamtoa nyumbani ukamleta sehemu kama hizi, anakutana na wenzake watu tofauti tofauti, uelewa unabadilika. Kwa hiyo tuliwapa elimu wazazi, tulijitahidi kuwaelimisha, jamani, njooni muone vijana wanafanya 1 2 3, na tunashukuru Mungu amekuwa waelewa sasa hivi.
Sawa, lazima kulea watoto kama, kwanza niseme pole na hongera pia kwa ajili ya kulea watoto wenye design kama hii hapa. Lakini pia mnakuwa mnakutana na kesi gani ambazo ni common kutokana na matatizo yao ambayo wanayo?
Ya, changamoto zipo, lakini kwa upande wangu mimi nasemaga kikubwa cha kwanza ni uelewa, kuelewa ni watu gani ambao uko nao unawahudumia, kuwaangalia, kwa sababu huwa wanabadilika pengine kutokana na muda pia, kwa sababu kuna wakati unaweza wewe ukatamani kumfundisha kitu, lakini muda huo yeye hayuko tayari kujifunza hicho kitu. Kwa hiyo sasa kama wewe mwalimu huwezi kusema kwa mimi ni mwalimu labda mimi ni kiongozi lazima afanye kile kitu ambacho mimi nahitaji kwa muda huu. Hapana. Cha kwanza ni kuwaelewa na kuonyesha upendo. Ni watu ambao wanasikiliza, wanatii na wasikivu sana. Kwa hiyo changamoto nyingine ni kwa sababu ya changamoto walizozaliwa nazo, kuna kutokana na ulemavu labda wa viungo, zile changamoto. Kwa hiyo unamsaidia kulingana na changamoto yake.
Okay. Sawa, lakini pia kwa upande wako kama kiongozi ama kama mlezi, una kipi ambacho unaweza kusema sasa toka tumeanza kuwa na watoto kuna kitu hiki ambacho kimefanyika, kuna hata sisi kama Mihayo Center tunajivunia?
Ya, cha kwanza tunajivunia tumetoa vijana wengi sana, kwa sababu nikisema idadi ya toka kianzi hadi sasa hivi ni kubwa, inaweza ikafika mara 20 zaidi, kwa sababu hata hapa tulipo asilimia kubwa ya watoto wengi ni wageni. Ina maana tunafurahi au tumepata mafanikio mengi kuhakikisha tunaletewa vijana ambao wana changamoto, lakini sisi kama kituo tunawasaidia kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, na wazazi wenyewe wanakubali kuapprove kuwa okay, sasa hivi kijana wangu alikuwa hawezi kufanya 1 2 3, sasa hivi ana uwezo wa kunisaidia, anarudi nyumbani. Kwa hiyo kazi ya kituo ni kupata taarifa nyumbani, maendeleo ya kijana. Lakini ukiachana nayo kwenye masuala ya kielimu, unakuta mtoto yuko kitengo, tunamsimamia, anatoka kitengo anaingia elimu ya kawaida, anafanya mitihani ya darasa la pili, darasa la 4, la 7, mtoto anafaulu, anaenda sekondari anafaulu, anafanya vizuri, anaenda vyuo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, lakini mafanikio mengine tumebahatika kuwa na vijana ambao tuseme tuna wajukuu wa kituo, familia ya Mihayo, kwa sababu tuna vijana wana haki ya kuoa na kuolewa, na wao ni sehemu mojawapo ya tuseme kama somo kwa wengine, lakini pia ni haki yao ya msingi kwa wale vijana ambao tunaona wana uwezo na wanamudu, na pande mbili za wazazi tukawakaliziana, basi huwa tunawaozesha kuwapa ndoa ili wapate na wao haki ya msingi.
Sawa sawa. Ni hapa hapa tu mkoani Morogoro ama pia hata mikoa mingine ya nje mnapokea watoto?
Ya, ni sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya mkoa.
Kwa kumaliza tu uzungumze na wale wazazi ambao wanakaa na watoto, wanawaficha, wanahisi kwamba wengine wanaita kama ni laana, wengine wanajionea aibu. Wewe kama mtu kiongozi ambaye pia umekaa na hawa watoto na unaelewa situation nzima, zungumza na hawa wazazi ambao kwenye haya makundi mawili ambao wanaona kwamba ni laana, wengine wanaona kama ni mkosi ama wanaona kama ni aibu kuwatoa nje watoto wao wakachangamana na watoto wengine.
Sawa, cha kwanza jamani ni seme tu mtoto siku zote ni baraka, kwa sababu wapo wanaolilia watoto hata huyu ambaye ana changamoto lakini hawapati. Kwa cha kwanza wajue mtoto aina yoyote ile ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama wazazi hawatakiwi kujutia au kutokuwa na amani kutokana na changamoto ambayo mtoto amepata. Kikubwa ni kuwatafutia sehemu husika, kuwaleta watoto wapate mafunzo, wajumuike na wenzao, naamini wanapata faida kubwa zaidi kuliko pengine angemwacha nyumbani. Na pia asione aibu, kwa sababu ni jambo la kimungu, kwa sababu hakuna anayepanga kuingia labda ndani ya mfumo wa uzazi wa mtu akamtengeneza mtoto, hapana. Kwa hiyo ni zawadi na Mungu anatupa majaribu kulingana na kipimo chake na anajua tunashinda. Kwa hiyo ni wasihi tu wazazi, msiwafiche watoto, msiwafungie, msiwanyanyase, msiwatese, waleteni sehemu husika, tuko tayari kuwahudumia na naamini mtafurahi kuliko mkiwaacha ndani.
Sawa, mtazamaji, umesikia mengi kutoka kwa kiongozi kutoka katika kituo hiki cha Mihayo, kituo ambacho kinajihusisha na kulea, kutoa mafunzo, malezi kwa watoto ambao ni walemavu, lakini pia wana matatizo afya ya akili, magonjwa ya akili. Lakini pia sio hao tu, kuna watoto yatima pia wako hapa ambao wana akili pia, wanatambua, wanauelewa. Na amezungumza mengi kwamba changamoto wanayopitia tangu alivyoanza, lakini pia mpaka kile ambacho wanajivunia kwamba kuna baadhi ya wazazi wamekuwa wakishukuru sasa hivi kuhusiana na kile ambacho watoto wao wanakipata ama wana improve. Kwa upande wangu mimi naomba nikushauri, kama una mtoto ambaye unahisi kwamba ana matatizo kama watoto ambao wako hapa na unatamani kumleta, Mihayo wanapokea watoto kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hivyo unakaribishwa sana, lakini pia kwa wewe mzazi ambaye unahisi ni aibu kumtoa, basi hilo lisiwe shida kwako, kwa sababu jambo hili si jambo la kuona aibu ama jambo la kumficha ama la kutumia zile imani potofu kwamba labda wakichukuliwa wataenda kutumika kwa matumizi mengine ambayo unahisi ni imani ambazo ni tofauti na imani za kimungu. Pia kutokana na kituo kuwepo hapa, huenda kwa kuna mahitaji ama kuna uhitaji kama kiongozi, basi ni wakati huu sasa kuzungumza, mna mahitaji yapi ama mnahitaji nini, kwa sababu pia kipindi hiki kinatazamwa na viongozi mbalimbali wa serikali.
Sawa, mimi nitoe wito kwa Watanzania, mashirika tofauti, wanafunzi. Kwa kweli mahitaji yako mengi. Cha kwanza kwa sababu tuna idadi kubwa ya vijana pamoja na watoto, lakini ukiachana na swala la wingi, lazima kuwatengenezea mazingira bora ambayo yatawafanya wao wawe comfortable, na hata unapowafundisha basi kile kitu Kiweze kuingia kwa kai. Kwa hiyo mahitaji ambayo changamoto tunakutana nazo sana sana, cha kwanza tuna changamoto ya ukarabati wa majengo ambayo kuna baadhi ya majengo yetu ni ya muda kidogo, kwa hiyo tulikuwa tunahitaji ukarabati. Lakini tuna changamoto ya fence, ukuta kwa ajili ya watoto. Kituo chetu kiko wazi kwa asilimia kubwa. Lakini changamoto nyingine ni masuala ya vyakula. Vyakula kwa watoto, kwa sababu idadi kubwa, chakula kinachotumika ni kingi zaidi, kwa hiyo vyakula. Lakini kuna masuala ya bili za maji, masuala ya luku, umeme, lakini kuna gharama zile za uendeshaji wa kituo, kwa sababu kuna masuala ya jikoni, masuala ya madawa kwa watoto wapo ambao wanatumia dawa dozi za kila siku, zile shughuli za hapa na pale. Kwa hiyo hayo ndo mahitaji ya muhimu ambayo kama kituo tunakutana nazo changamoto.
Labda kwa mtu ambaye atahitaji kuchangia, huenda asitake kufika hapa, lakini atahitaji kuchangia, nambari za simu ambazo zinakuwa ziko tayari kupokea michango.
Sawa, namba zipo, lakini pia tuna account namba ya benki ya vipo ambavyo tunaweza tukatoa tukampa.
Sawa, tutaziweka hapo kwenye skrini, mtazamaji utakayehitaji kuchangia ama kupiga simu kwa ajili ya chochote, kuzungumza na viongozi wa kituo hiki cha Mihayo. Zinapita hapo kwenye skrini yako na unaziona. Mimi hapa ni Sabebi, nikushukuru sana kiongozi.
Nashukuru sana, karibuni.
Sawa. Behind the camera ni Ali Aleni kutoka mkoani Morogoro.